Sisi bwana hatuwezi kuandamana wala kuleta fujo yoyote wala kupindua nchi kwa sababu tu kuna haki zetu tunanyimwa. Tutazungumza na watawala kwa lugha ya staha, tukiwanasihi, tukiwasihi, tukiwakumbusha. Wakikumbuka wakatekeleza wajibu wao, alhamdulillah. Wakidharau, wakapuuza, wakaona kuwa wana nguvu sana, tunamwachia Allah ashughulike nao. Madikteta wangapi wako ardhini leo na familia zao zinadhalilika? Wengine hawajafa, wanadhalilika wakiwa hai, wamefungiwa katika vyumba kama panya. Unaambiwa alikuwa rais huyu, alikuwa waziri mkuu huyu, alikuwa ni mkuu wa majeshi huyu, lakini kimemgeukia. Kuna baadhi ya watawala wanakula ngwamba hivi sasa hapa duniani, na wengine wamefariki kidhalili. Wewe ni nani bwana? Ittaqillah ayuha alwali, muogope Allah, wewe mtawala juu ya haki za raia wako. Lakini na sisi raia tusiwe na mihemko ya kupitiliza tukafanya yasiyofaa. Na hasa nazungumza na Waislamu, nyinyi wengine kama hamnielewi, mna mila zenu huko za kufru, potelea mbali. Wakinielewa Waislamu wenzangu, itatosha hii. Wallahi ni salama kutulia sisi, tusiingie kwenye fujo.